Kwa kweli wewe ni mwanaume mzuri sana, unavutia, unapendeza, unashawishi. Na ninavyoona hapa ni mgeni hapa mtaani. Nitafurahi kama utakuwa na mimi. Na kuhusu kama gharama kutoka na mimi, nitalipa kila kitu. Kama vinywaji, chakula, chochote kile. Kwanza niangalie jinsi nilivyo. Mimi mwanamke mzuri, nafaa kuwa na wewe. Napendeza. Au wewe unaonaje?
Dada, umeshajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Yeah, tayari.
Safi sana. Mimi nafikiria hayo ndo mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa uwe nayo bize sasa hivi, kuliko kujisumbua kwenye hayo maji marefu ambayo hawezi kuyafikia. Sijui unanielewa? Mwanamke pekee ambaye anatawala akili yangu na fikra yangu sasa hivi ni Sada. Hilo unatakiwa ulitambue. Sada ana vigezo vyote ambavyo navihitaji mimi. Ni mwanamke wa kipekee kwenye haya mazingira. Kwanza ana hekima, ana busara, mnyenyekevu, msikivu na mwenye kujali pia. Kwa hiyo mimi nafikiri naomba tu utambue kwamba mimi ndio mwanaume wa Sada na Sada ni wa kwangu mimi. Hilo litambue. Usijizime data wala kujisaulisha. Hayo mambo mengine hayana nafasi, utajisumbua bure tu dadangu.
Oh. Kumbe ndio mwanaume wake Sada unamtolea barua. Anyway, sio mbaya. Sada ni Sada, mimi ni mimi. Kwa hiyo sio mbaya hata siku moja moja tukiwa wote.
Tuwe wote na mimi? Dada, sehemu pekee ambayo tunaweza kuwa wote kati ya mimi na wewe labda ni makaburini. Siku tumesha kufa, tumezikwa. Kwa sababu naamini tunaweza tukazikwa labda sehemu moja, lakini sio kwamba eti tuko hai mimi na wewe tuwe pamoja tena kimapenzi. Hiyo ni no. Sijui unanielewa. Kwanza ukiniangalia kwa haraka haraka, mimi na wewe tunaendana? Hatuendani hata chembe. Wewe ukiniangalia mimi, wewe unafaa kuwa na mimi? Hebu niangalie jinsi nilivyokuwa handsome boy. Una deserve kuwa na mimi wewe? Hapana, angalia type yako, sio mimi. Mimi kuna aina wanawake ambao wananivutia sana. Mfano wake ndio Sada. Sijui unanielewa? Lazima nihakikishe kwamba Sada anapata faraja ambayo ameikosa kwa muda mrefu sana, na sio mtu mwingine. Kwa hiyo dada, naomba tuheshimiane. Please and please, nakuheshimu sana. Hizo mada zako sizihitaji. Jambo pekee ambalo wewe unafaa kufanya sasa hivi, labda ungeniambia tufuatane tukapige kura, labda sawa, lakini sio eti tufuatane tuende date tuende wapi. No, mimi na wewe hatuendani dada. You don't deserve to be with me.
Ila sio mbaya. Mi nipo. Siku yoyote ukinihitaji nipo tayari. Sawa kaka handsome.
I say, mbona majaribu tena? Huyu shetani katoka wapi tena? Namwomba Mungu sana aniepushe na haya majaribu. Pepo toka!
Dogo vipi?
Safi brother, unajua toka ile siku tumetofautiana kauli, hatujaonana tena.
Nipo tu, michakato ni mingi ndugu yangu. Lakini niseme hakuna kilichoharibika. Pia leo ni siku nzuri sana kwenye maisha yako ambayo huwezi kuja kuisahau. Ukweli mdogo wangu Msomali, leo naamua nataka nikupe geto sasa. Kwa sababu unapokuwa na ndugu zako kuna wakati natakiwa uwapatie elimu. Ukimaliza kuwapatia elimu, sasa una uhuru wa kumwambia chochote afanye. Pale nilikuwa kwenye kukupa elimu tu namna gani uweze kuishi na watu na namna gani maisha jinsi yalivyo. Lakini sasa umeonekana mdogo wangu umenyooka hivi. Sasa nakupa geto. Ila geto sitokupa bure ndugu yangu. Nitakupa kwa masharti. Unaelewa vizuri? Unafika pale Homeboy, unafanya fanya usafi, kuna wale buibui wanakuwaga juu ya nyumba nadhani unawaonaga wale. Unatoa toa zile nyuzi nyuzi zao, unafua shuka, kama kuna kitu kimekaa vibaya unafanya hivyo, kama sijui kitandani kuna vumbi unakunguta vumbi. Unanielewa nikurudie?
Blaza Mapunda, labda mimi nikutoe off, sawa? Afu blaza, punguza sauti hapa, tuko barabarani hadi kila watu wajue Msomali na azima ghetto.
Msomali usiwe mjinga kwenye maisha. Unapoamua kulifanya la kwako, usiangalie nani anakuona. Wewe fanya la kwako Msomali. Msomali, mimi ndo punda mnyama, mtoto wa tauni, sio lolote. Kuna muda wananiambia yule kielele, yule Waache vile wanavyojisikia, lakini maisha yangu yanaenda na mambo yangu nafanikiwa. Lakini nikwambie kitu kimoja, mimi bwana leo siondoki kokote. Siona kupeleka getoni pale inakuwa show haieleweki. Oh, utanichanganya. Unaingia ndani na demu wako, mimi nabaki nje nasikiliza milio. Yaani ni humu tu, eh? Nikisikio humu tu.
Brother, mimi nadhani hujui show zangu. Ingia Google pale, andika Msomali OG the talent boy show from America to South in East Africa cross another from Tanzania. Brother, nimepelekea watu mioto huko. Sasa mimi nilikuwa na mpango nikuchukue wewe to go in direct and I keep you in under of the bed. Under of the bed, yani chini ya uvungu. Ila nikawaza brother, kwa jinsi mimi ninavyojijua, vile navyo bring fire. If I bring fire, bring fire, lazima utakuwa deaf. So you cannot speak vizuri, yani hutanisikia vizuri brother, samahani nakujua wewe shule. Kwa hiyo brother, wewe usijali. Brother Makuta.
Eh? Leo umepata geto.
Sada, kuna jambo la msingi sana nataka nizungumze na wewe. Unajua sisi tumeshakuwa wapenzi, na kama tumekuwa wapenzi, sioni kama kuna raha yoyote ya sisi kuendelea kukutana bar, restaurant, ama chochoroni kama hivi. Bar, restaurant, mtu yoyote anaweza akawepo, watu wote wanaweza kukutana pale, ndugu, jamaa, marafiki, lakini sisi ni wapenzi, lazima tujitofautishe kati yetu sisi na hawa wanaokutana bar. Sometimes lazima tukutane hata nyumbani. Unakuja nyumbani, tunashinda wote siku nzima. Ya, raha kama hiyo. Wewe unaonaje hapo?
Hapana, mimi siwezi, na hata wewe pia huwezi. Yaani ukae na mwanamke ambaye unampenda na una hisia naye chumba kimoja, alafu msifanye chochote. So kweli Chiko, kuwa na uvumilivu basi, mi ni wako, alafu mi ni mwanamke na nimejikuta nina hisia na wewe, kwa hiyo naweza wewe usitake chochote, ila mimi nikataka, alafu huwezi kujua nini kitatokea baada ya kutaka hicho kitu au baada ya kukupa. Sije ukawa ndo wale wale wanaume ambao wa ovyo.
Sada, kuna kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa ukitambue. Unajua mimi sio mwanaume huyo ambaye unamfikiria wewe kwamba ni kama hao ambao umewazoea. Mimi ni wa kitofauti sana. Sijui unanielewa. Mimi nina hekima na busara ipo ndani yangu na sina haraka sana. Ni mtu ambaye naamini sana kwenye uvumilivu. Kwa nini nasema hivyo? Unapokuja nyumbani haina maana kwamba labda nahitaji hicho kitu ambacho unakifikiria wewe. Wewe ni mpenzi wangu. Kuna muda nahitaji muda au faragha, sehemu ya faragha, tupo wawili. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya tofauti na hayo ambayo unafikiri. Tunaweza tukazungumza, tunacheza cheza, tuna enjoy, tuna relax, tunapigana na mito kitandani, namna hiyo, tofauti na unavyofikiria wewe mamangu.
Kiukweli Chiko, swala la kuja nyumbani kwako ni mapema sana. Eh? Usiwe hivyo bana, mimi nitakuja tu ila sasa hivi bado.
Mimi nafikiri sio mapema kwa sababu muda ukifika hicho ambacho unakifikiria wewe kitafanyika, sio sasa hivi. Sasa hivi mimi sina haraka, lakini ninachohitaji, angalia kwa mfano, mimi nguo zangu kila siku unaziona safi, unajua anaifua haufahamu. Kila siku mimi napeleka kwenye nini mnasema hizi dry cleaner, eh? Kwa hiyo unaona raha mimi kila siku kupeleka nguo nikafuliwe na madobi sijui dry cleaner, wakati mpenzi wangu upo. Kuna baadhi ya majukumu madogo madogo ya mwanamke ulipaswa uanze kuyachukua mapema mama yangu, sababu tumeshakuwa wapenzi, si unaelewa? Lakini sasa unasubiri sijui mpaka nikuoe ndo uanze kuchukua. No, haiko hivyo mama yangu.
Hapo nimekuelewa. Usijali, mimi nitakuja nyumbani kwako, nitasafisha ndani na nitakufulia pia mpenzi wangu, maana mimi sipendi kabisa nikukwaze.
Nashukuru sana kama umenielewa na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Yaani umeona hivi tunavyoniona hivi?
Naenda kwa bwanangu Msomali, yupo shoga yangu. Na ukiona kimya mpaka mida saa sita sita sijarudi, ujue ndo nipo huko. Na ukiona kimya kabisa mpaka kuche, ujue kwa ndo nimelala huko huko.
Razia, Razia, Razia mdogo wangu. Mbona umechachuka hivyo kwa huyo Msomali? Msomali anakupa nini mdogo wangu? Ndiyo, japokuwa anakupa hivyo vishilingi kumi kumi tunakula tunasaza, lakini sio kwa hivyo mdogo wangu.
Sasa shoga yangu unavyoniuliza mimi Msomali ananipa nini? Wewe bwana wako anakupa nini? Tena mimi bwanangu mimi mtoto akishua, mtoto mwenye hela zake. Wewe bwana wako anaenda huko, bwana wako sijui teja sijui jitu gani la.
We bwanangu sio teja, koma wewe.
Haya, utajua mwenyewe bwana wako, lakini alieleweki. Bora mimi bwana wangu akishua, nikienda kula ananipa viwili vitatu, nafanyaje? Natumia. Upo shogangu. Haya, kwanza mtu mwenyewe ndo kashaniita vile, njoo mama mtu, nichelewe ili iweje? Aende mtoto mwingine. Wewe unachelewa anakuja mwenzio. Kwa hiyo shogangu mimi ndo nawahi. Na mchezo ukiwa mtamu, shogangu narudi kesho.
Umecheza mdogo wangu. Umecheza ukachezeka, afu kumbuke wewe ni piskali, we ni mrembo, we ni mtoto ambaye yani hata mwanaume akikuona anasema kweli hapa nimepata chombo. Mdogo wangu, jichunge tu. Ukajichunge.
Kweli mimi mzuri, mimi mrembo. Wewe mwenyewe unajua shoga yangu. Mimi nishauri lini kutumia pesa langu vizuri? Dada, naenda kwa budgets, naenda kwa mifumo, sijui naelewa. Nipo kwa malengo, sijui unaelewa ndugu wangu. Alafu pia usiseme eti oh nitatia aibu shoga yangu. Mimi siwezi kutia aibu. Mimi mtoto wa Kitanga dada. Nimefunzwa na somo, nimefunzwa na kungu, nimefunzwa na shangazi. Naanzaje kutia aibu? Kwa hiyo shoga yangu hivyo, siwezi kumtia aibu somo wangu wala kungui wangu. Upo ndugu wangu. Kwa hilo wewe acha. Wewe ngoja uende huko, nitakuja kwa design nitakavyompa miuno huyo Msomali hata ushangaa. Yaani atashangaa kwa nini?
Haki ya Mungu kwa kweli. Umechachuka shoga sasa hivi.
Dada sasa hivi
Ila ninachokushauri shoga yangu, mimba. Mimba dada. Ukumbuke hamna atakayelea toto lako, hamna atakayebeba begi lako. Upo.
ah, we bwana mimba bongo. Mimba kitu gani? Nenda zako. Mimi mwenyewe hapa nimechoka. Mimba mimi.
Hivi unajua kwa haya yote yaliyotokea, yaani mimi hamu yote imeniisha kuishi hapa mtaani. Yaani sina pozi kabisa, kwa sababu kila ninapopita watu wananisema vibaya.
Hamna bibi yake, usijali. Mbona mwenzio Sada alikuwa anaachika na Ndewa, alikuwa anadhalilika, lakini ana movement na mambo yake mengine. Kwa hiyo wewe kama unavyosema Ndewa hayupo, kwa hakuna chochote kitakachokuogopesha.
Sio rahisi kama unavyosema Mama Maila. Mimi mwenzako nimejaribu sana, lakini ngumu. Watu hapa mtaani wana maneno vibaya mno. Yaani najitahidi lakini nimeshindwa.
Unajua bibi yake, maneno ya watu asikukondeshe wala asikukoseshe amani. Kwa hiyo wewe bado binti mdogo, umri wako bado unaruhusu, unaweza ukaendelea na mambo yako mengine. Kuhusu Ndewa au watu watakujaji vibaya, usilijali hilo.
Tatizo sio tu mtaani, hata hapa nyumbani dada muda wote ananisema, kwa sababu alikuwa hataki mahusiano na mimi na Ndewa. Na ilivyotokea hivi ndo kama amepata sababu, muda wote ananisema tena maneno kabisa, najua mimi ataniumiza. Yaani sina amani Mama Maila wewe.
Amna, mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nipo, nitakupambania na ulipo wewe na mimi nipo. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali.
Hongera pia. Unajua ni kwa umri uliokuwa nao wewe, kuwa na vitu vyote hivi, umejitahidi, una geti zuri, una vitu umepanga vizuri, ni vigumu sana, ila kwa sababu unapambana. Hongera sana mpenzi wangu.
Asante. Ila samahani mpenzi wangu. Unajua siku moja natamani nikuchukue tuje tuishi wote humu. Na mpango wa kuja kukutoa nyumbani nikulete tuje ukae hapa uwe mama mjengo wa kupika pakua, pika pakua. Yeah.
Kweli bibi, yaani natamani kweli, yaani hata kesho.
Trust me.
Mimi nimechoka kukaa nyumbani, unajua.
Usiwaze. Ila mi naomba nikuulize kitu kimoja mpenzi wangu. Sawa? Hivi ni kweli unanipenda?
Yeah baby, nakupenda, yaani nakupenda kweli kutoka moyoni.
Yaani maana yake sijakuuliza hivi kwa ubaya, hapana. Maana yake yani katika mahusiano mimi nilikuwa nisha give up kabisa.
Yaani mimi nilikuwa na think about money, maana yake ndio inanipa furaha. So maana yake unakuta madada wengine wanapenda kutoka na mimi kimahusiano kwa niaba ya kunichezea tu. Wanaona la anapolala na mimi, tunapoachana tu kila mtu anaposhika time yake, yani ndio inakuwa forever hiyo. So ndio maana nimekuuliza nini. Moyo wangu sasa hivi mimi sitaki tena uumizwe.
Don't worry babe. Yaani mimi hapa siwezi nikakufanyia vitu kama hivyo. Yaani nakupenda. Yaani nakupenda kweli. Siwezi nikakufanyia kama wanawake hao waliopita, sijui nini, hapana. Mimi siko hivyo mpenzi wangu.
I pray to be like she like you. I love you forever.
Thank you. Love you too, babe.
Jambo la kwanza ninalokupongeza nalo, kuachana na yule jinamizi. Na jambo la pili, kupata mchumba sahihi kwenye maisha yako. Jamani, Mungu anajua nyinyi. Kata mti panda mti. Umejikatia jiti lako ambalo halikui kui, jiti bovu. Sasa umejipandia kimti chako chenye kizuri. Chiko, chiko. Hongera Sada wewe.
Asante, nashukuru sana sana Bwana Mapunda. Nimezipokea pongezi zako na hongera zako. Kuna kingine?
Ah, vingine havikosi Sada. Ukweli mimi ninachojiuliza yani, ile siku ya ndoa yako, au kabla ya ndoa, alafu Ndewa anakuja anakuona hivyo dada Sada wewe ulivyonawiri, umekuwa na lishepu, rangi yako inang'aa, Ndewa ndo akaja akakuona. Mbona aibu naona mimi jamani? Aibu nitaona mimi siku hiyo Ndewa anavyokuona wewe. La! Maana namuona kabisa yule kijuso vocha asiyetumika mpaka kwanguliwe. Mbona ana hatari kwa mafia? Kaya vavaja.
Mapunda, samahani. Mimi sasa hivi nimesha move on na maisha yangu. Kwa hiyo hizo habari za umbea umbea za kunifuatia naomba uziache kabisa. Mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu. Karibuni tu naelekea kuwa mke wa Chiko. Kwa hiyo sitaki huo umbea umbea wako, unafiki unafiki wako niletee kwenye penzi langu. Hapana. Na kuhusu hiyo habari ya kijuso, sijui vocha, sijui kafanya hivi akiniona atanionaje, hilo ni jukumu lake, I don't care.
Dasada, kuna wakati niache tu niongee la moyoni. Ujue kuna wakati urafiki unaficha mambo mengi. Yule bwana kuna vitu alikuwa anakufanyia Dasada, mimi mwenyewe nilikuwa sijapenda, ila nilikuwa najitahidi tu urafiki uendelee kudumu mimi bwana na bwana Ndewa, lakini naona alikuwa anakukosea. We angalia Dasada leo siku mbili tatu tu umeanza kuwa na Chiko, angalia kirangi kinavyong'aa wewe. Ah, asante Mungu. Kama nakuona kwenye ule muundo wa kutoa nguo ya chini na nguo ya juu na kuwa kama ulivyozaliwa. Yaani ni humu tu dada Sada, ni humu tu. Yaani ni humu tu Dasada, humu tu. Ah, mwenyewe Mungu amekupatia kidume cha ajabu jamani, kama ameshushwa kwa ajili ya kuja kukustiri. Hali zani amekukomoa, hali zani atakuadhiri. Mungu kakupa msitiri. Ah, asante Dasada, unanikosha wewe. Jamani nyinyi.
Yaani nimeenjoy sana siku ya leo.
Kweli.
Yeah. Labda naweza nikasema kwako napata vinono ila kwa wengine napataga ushubwada.
Yaani babe unapenda kuimbaimba muda wote.
Sasa nisipoimba mbele ya wewe malkia wangu nitaimba mbele ya nani?
Alafu babe, so unasema umeenjoy na ikitoka mimi afa kuja mtu mwingine mimi sitaki. Kama hujaenjoy useme kabisa, mimi bado sijachoka.
Hapana. Siwezi kukufanyia hivyo hata siku moja. Labda kikubwa tu mimi nikuahidi, sawa? Mimi ni wako mpaka kifo, yaani mimi na wewe 2025, 2026 hadi 2070 huko.
Hadi 70.
Yeah, believe me.
Kwa sababu yaani inabidi niseme niende kwa sababu yaani dada yuko peke yake, inabidi nimsaidie kupika.
Sawa, unaondoka leo, ila jitahidi, sawa? Muda ambao nitakuwa nakwambia njoo, jitahidi basi wewe unakuja, maana yake unajua geto kama hili kukaa peke yangu jao, yani nakosa hata mtu wa kupiga naye story, nakaa kinyonge, nakuwa sio poa.
Basi bwana mpenzi wangu, yaani ukiniita tu nije. Ndio muda huo.
Nakupenda sana.
Penda pia.
Sada, mimi nafikiri kwamba leo ni siku special sana mimi na wewe.
Unajua siku zote kwenye nyumba hata kuwe na vyumba, kuwe na vitu vyote, lakini haijakamilika kama hakuna mwanamke. Hata ukiingia chumbani ukikuta kuna kitanda, kabati na vitu vingine vyote, na kuwa bado hakijawa chumba kama hakuna mwanamke. Kwa hiyo katika siku ambazo nimefurahi ni leo. Nimefurahi sana wewe kuwa nyumbani, lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni kuwa karibu na mimi.
Asante.
Hakuna haja ya kusumbuka sana kunishukuru. Usije ukaongea ukapaliwa. Yeah. Sada, mapenzi yananogeshwa sana na jambo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya kufurahia zaidi.
Lakini tuna enjoy hapa baby. Mi niko hapa Sada na wewe hapo Chiko, eh?
Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba mimi na wewe tushakuwa wapenzi, sio kaka na dada. Kwa hiyo kama ni wapenzi lazima tukamilishe. Eh? Ni kaka na dada tu ndio hawawezi kukamilisha, lakini mimi na wewe ni wapenzi. Eh? Leo ni siku yetu special mamangu. Tunatakiwa tu enjoy zaidi.
Kila kitu kinawezekana mpenzi wangu. Ila subiri kwanza. Unioe. Hiyo vitafanyika. Na kila kitu nitakupa ndani ya ndoa. Sio sasa hivi, ni mapema sana.
Sogea Sada wangu. Sogea basi. Sogea, come on.
Subiri kwanza.
No, come on Sada.
Subiri kwanza.
Tulia Sada basi.
Tafadhali, naomba nisikilize. Mbona unakuwa na haraka hivyo? Eh? Mimi ni wako. Kuwa na subira, tukiingia ndani ya ndoa tutafanya kila kitu ambacho nakihitaji. Lakini sasa hivi mapema sana Chiko.
Sada, kwani una shida gani mamangu? Eh? Swala la ndoa lipo pale pale. Haina maana kwamba labda leo tukifanya basi ndoa haitakuwepo. Haiko hivyo. Nilishakwambia katika vitu ambavyo umebahatika dunia hii basi ni kunipata mimi. Mimi ni mwanaume na nusu. Bonge la bwana, sio kama najisifia, nafanya kwa vitendo. Na wewe mwenyewe umeshaona. Sijui unanielewa. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu hivi. Nifungulie huo mlango niweze kuingia mama yangu. Mbona nagonga sana hodi ya nini? Sogea mama, tu enjoy maisha. Sada.
Naomba basi kwa wakati mwingine, lakini sio leo. Unajua ndio kwanza nimefika kwako leo.
Ndio. Sawa. Sogea. Sogea Sada. Sada jamani. Jamani Sada. Sada jamani. Njoo Sada. Sogea kidogo. Please, please, please mama.
Chiko.
Sada.
Chiko. Nikikupa kwamba utoniacha.
No, siwezi kukuacha mama. Eh? Naanzaje kukuacha mwanamke kama wewe? Nitapata wapi tena? Siwezi.
Niahidi.
Nakuahidi. I promise you mama. Sawa eh? Njoo huku.
Lakini Chiko, wakati mwingine.
Wakati ni huu, sijui unanielewa. Wakati wa kufanya jambo hilo umeshawadia. Na ndo sasa hivi hatuna haja ya kusubiri. Sogea. Amna Sada, njoo kwangu sana. Njoo. Njoo kwako. Natokea chini.
Chiko, nielewe basi.
Amna, tulia basi Sada. Lala hapa. Tulia basi Sada.